Habari ya saizi mabibi na mabwana, karibu tena kwenye chaneli yetu ya Afyaclass. Leo tena ni siku nyingine, tumeachilia video nyingine kwa ajili yako. Lengo ni lile lile, kupeana ushauri, elimu na msaada wa tiba endapo tatizo lako linahitaji tiba. Lakini kabla ya kuendelea na video na mada hii ya leo, please bonyeza subscribe button ambayo inapatikana chini ya video hii ili uendelee kupata video na makala za staili hii kila tunapozitoa. Leo ninazungumzia kuhusiana na ugonjwa wa ngozi, ugonjwa ambao unajulikana kama pumu ya ngozi. Ugonjwa huu ni ugonjwa gani na unasababishwa na nini? Tazama video hii mpaka mwisho, nimeeleza kila kitu kuhusiana na ugonjwa huu, ugonjwa wa pumu ya ngozi. Ugonjwa huu wa pumu ya ngozi kwa kitaalamu hujulikana kama eczema, na ni ugonjwa ambao unaathiri kwenye ngozi, ambao unaweza kuhusisha hali ya mabaka mabaka kwenye ngozi, ngozi kuwaka moto, ngozi kuwa na muwasho sana, kupasuka na kadhalika. Lakini aina zingine za ugonjwa huu wa pumu ya ngozi huweza kusababisha malengelenge pia. Tatizo hili hupewa majina mbalimbali kulingana na eneo husika. Wengine huujua kama ugonjwa wa ukurutu, lakini wengine huujua zaidi kama ugonjwa wa pumu ya ngozi, na kwa kitaalamu nimesema hujulikana zaidi kama eczema. Watu wengi hutumia neno hili ukurutu wanapohusisha aina hii ya ugonjwa wa ngozi ambao hujulikana kama atopic dermatitis, ambayo ndio aina ya ugonjwa huu wa pumu ya ngozi ambao hujulikana zaidi. Aina hii huhusisha zaidi mfumo wa kinga mwili, ikiwa ni pamoja na ugonjwa huu wa ngozi au kuvimba kwa ngozi au pumu ya ngozi, na wakati mwingine huweza kuambatana na dalili zingine kama vile homa za mara kwa mara. Vyakula vingine kama vile karanga na maziwa vinaweza kusababisha dalili zaidi kwa mtu mwenye ugonjwa huu wa pumu ya ngozi. Lakini pia pamoja na vichochezi vingine vya mazingira kama vile moshi, baadhi ya sabuni, baadhi ya mafuta ya kupaka na kupikia, manukato mbalimbali na kadhalika. Vitu hivi vinaweza kuongeza dalili zaidi tunapozungumzia tatizo hili la pumu ya ngozi. Sasa tuangalie dalili za ugonjwa huu, ugonjwa wa pumu ya ngozi. Ugonjwa huu una dalili zipi? Ziko dalili mbalimbali ambazo huweza kujitokeza endapo una ugonjwa huu wa pumu ya ngozi, lakini dalili hizo pia zinaweza kutofautiana kulingana na umri wa mtu. Lakini kwa ujumla ziko dalili mbalimbali kama vile ngozi kuwa kavu sana na magamba. Kwa hiyo ngozi inaanza kuwa kavu na kutoa magamba magamba. Mtu kupata shida ya ngozi kuwasha sana, kuhisi hali ya kuungua sana kwenye ngozi yako, ngozi kubadilika rangi na kuwa nyekundu kwenye baadhi ya maeneo ya mwili, ngozi kubadilika na kuwa na mabaka mabaka yanayosababisha muwasho zaidi, na wakati mwingine unaanza kutokwa na upele, malengelenge au vidonda. Sasa tuangalie dalili za ugonjwa huu wa pumu ya ngozi kwa watoto wachanga. Ziko dalili mbalimbali ambazo zinaweza zikajitokeza kwa watoto walio na umri wa chini ya miaka 2. Lakini dalili hizo kubwa ambazo zinaweza zikajitokeza ni pamoja na hizi: mtoto kuwa na vipele juu ya kichwa na mashavu, vipele vinavyotoka kabla ya kuvuja damu pamoja na majimaji, upele ambao unaweza kusababisha muwasho sana na kusababisha hata mtoto kushindwa kula. Lakini vipi kuhusiana na dalili za ugonjwa huu wa pumu ya ngozi kwa watoto wenye umri wa miaka 2 na zaidi? Kuna dalili zake pia ambazo huweza kujitokeza kwao. Dalili hizo ni pamoja na hizi: upele unaoonekana nyuma ya mikunjo ya viwiko au magoti, vipele vinavyoonekana kwenye shingo, viganja vya mikono, kwenye vifundo, mpasuko kati ya matako na miguu na kadhalika. Lakini pia viko vipele ambavyo vinaonekana mithili ya matuta matuta. Vipele vinavyoweza kujitokeza vinaweza kuwa ni vidogo vidogo sana na vyeusi zaidi. Ngozi kuvimba. Lakini pia tatizo hili huweza kuambatana na muwasho ambao unakuwa unaendelea zaidi, sio hali ya siku moja siku mbili, lakini muwasho huu unakuwa ni wa kudumu. Vipi kuhusiana na dalili za ugonjwa huu wa pumu ya ngozi kwa watu wazima?
Ziko dalili nyingi ambazo huweza kujitokeza pia kwa watu wazima, lakini baadhi ya dalili ambazo tunazitaja kwenye video hii ni pamoja na dalili hizi: kuwa na vipele ambavyo vina magamba zaidi kuliko vinavyotokea kwa watoto wadogo. Vipele ambavyo kwa kawaida huonekana kwenye mikunjo ya viwiko au magoti au sehemu ya shingo. Kwa hiyo maeneo haya pia huweza kutokea vipele zaidi ambavyo vinaambatana na muwasho. Vipele vinavyofunika sehemu kubwa ya mwili. Kwa hiyo asilimia kubwa ya mwili hujitokeza au huwa na vipele ambavyo vinajitokeza. Ngozi kuwa kavu sana kwenye maeneo yaliyoathirika. Unaweza pia kupatwa na vipele ambavyo huwasha sana na kadhalika. Hizo ni baadhi ya dalili tunapozungumzia ugonjwa huu, ugonjwa wa pumu ya ngozi. Lakini je, ugonjwa huu wa pumu ya ngozi unasababishwa na nini? Ziko sababu mbalimbali ambazo huweza kusababisha tatizo hili, lakini pia ziko sababu mbalimbali ambazo huweza kuongeza hatari zaidi ya mtu kupata tatizo hili. Na sababu hizo ni pamoja na hizi. Sababu ya kwanza, sababu za kigenetics, ambapo hapa tunazungumzia habari ya vinasaba, ambavyo vinasaba hivi vinatembea kwenye baadhi ya familia. Watu ambao wana ndugu wenye shida hii ya ugonjwa wa pumu ya ngozi au wenye tatizo la asthma au watu ambao wenye tatizo la seasonal allergies wapo kwenye hatari zaidi ya kupatwa na ugonjwa huu wa pumu ya ngozi. Kwa hiyo kama una member of family ambaye ana shida hii, unaweza ukawa kwenye hatari zaidi pia ya wewe kupata tatizo hili. Tatizo la kiutendaji kwenye mfumo wako wa kinga mwili. Kwa shida pia inaweza kutokea kwenye mfumo wa kinga mwili. Endapo mfumo wa kinga mwili kuna tatizo, unaweza pia kupatwa na shida hii. Pia baadhi ya tafiti zinaonyesha tatizo hili huweza kutokea kwa wakina mama ambao wanapata watoto kwenye umri mkubwa sana kuliko wale ambao wanajifungua mapema. Lakini pia sababu zingine ni sababu za kimazingira, ikiwemo uchafuzi wa mazingira, kukaa sehemu zenye kemikali za sumu zaidi na kadhalika. Lakini pia yako matatizo mengine ya ngozi ambayo huweza kuhusisha ngozi kuwa na majeraha, kuruhusu majimaji kutoka nje pamoja na vimelea vya magonjwa kupenya ndani. Hali hii ya kuwa na magonjwa mengine ya ngozi huweza kuongeza hatari zaidi ya mtu kupata tatizo la pumu ya ngozi. Lakini pia kuna matatizo kwenye mfumo kama endocrine disorders, ambapo hapa tunazungumzia magonjwa mbalimbali kama vile thyroid diseases na kadhalika. Matatizo haya pia yanaweza yakakuweka kwenye hatari zaidi ya kupata tatizo hili, tatizo la pumu ya ngozi. Kwa hizo ndio baadhi ya sababu mbalimbali ambazo zinaongeza hatari ya mtu kukutana na tatizo hili. Je, una tatizo hili na hujapata tiba bado? Kwa ushauri zaidi, elimu au tiba, usisite. Tunaweza kuwasiliana hapa hapa ndani ya Afyaclass kupitia kwenye namba ambazo unaziona zinapita kwenye skrini yako, nasi tutakusaidia na tatizo lako litaisha kabisa. Ni matumaini yangu kwamba umepata ABC walau kidogo kuhusiana na ugonjwa huu, ugonjwa wa pumu ya ngozi. Lakini nikukumbushe, kama bado hujabonyeza subscribe button, please bonyeza subscribe button ambayo inapatikana chini ya video hii ili uendelee kupata video na makala za staili hii kila tunapozitoa. Asante.